Mwili wa marehemu Clemence Mtenga, Mtanzania aliyeuawa akiishi Israeli, unatarajiwa kuwasili Tanzania kesho Ijumaa usiku. Ijumaa iliyopita, serikali ya Tanzania ilithibitisha kifo cha kijana huyo na kueleza kuwa kilitokana na shambulizi lililofanywa Oktoba 7 na kundi la Kipalestina la Hamas. Ubalozi wa Tanzania mjini Tel Aviv umethibitisha kwamba mwili wa marehemu utawasili siku ya Ijumaa katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja baada ya jamaa na marafiki mbalimbali kuaga mwili huo katika balozi ya Tanzania nchini Israeli. Alex Kalua, balozi wa Tanzania nchini Israeli, anasema marafiki na jamaa wa Clemence walikusanyika jana na kuaga marehemu Mtenga. Mpaka sasa familia ya marehemu Mtenga bado haijathibitisha juu ya mipango ya mazishi. Kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni ya idara ya mambo ya nje ya Tanzania, Mtenga alikuwa nchini Israeli kwa ajili ya programu ya mafunzo ya ndani na alifariki Oktoba tarehe 7 mwaka huu. Hata hivyo, mamlaka ilieleza kuwa inafuatilia kwa karibu Mtanzania Joshua Mollel ambaye anadaiwa kushikiliwa mateka. Mamlaka ya Israeli awali ilithibitisha kuwa Mollel alikuwa miongoni mwa watu zaidi ya 200 wanaoshikiliwa mateka huko Gaza na kundi la wanamgambo wa Hamas.